Hii shule ya Moi Dabi iliregistiwa since 1997, kuanzia wakati ilikuwa registered kwa serikali. Kuna tumekaa tumesumbuka hii shule yetu katika hali ya kusaidiwa, hali ya kujengewa madarasa. Ukiangalia saa hii yale madarasa tumepata ni madarasa manne ambayo tulipata kwa miaka 10 ambayo imeisha. Kumaanisha ni kama tumesahaulika sisi kama wakaaji wa Moi Dabi na wazazi wa hii shule ya Moi Dabi. In fact tuko na kilio sana na tunauliza mheshimiwa wetu Uhuru Muigai Kenyatta, tafadhali, kwa sababu hapa Moi Dabi in fact tangu tukuje hapa tuko na shida mingi sana. Tunalia kwa sababu ya madarasa. Watoto ambao tuko nao hapa mahali hapa, wengine wametoka katika shamba hizi za maua. Hizi shamba za maua wakati COVID ilikuja, zingine zilianguka, na kwa hivyo wale wazazi wakakosa mahali pa kuenda na wakalete watoto wao pande hii yetu ya Moi Dabi.
Tunaomba msaada. Hii darasa unaona tunajenga hapa halina mabati. Tunaomba tusaidiwe na mabati na serikali yetu, ama mwenye tu atasikia akutuletee mabati ya kumaliza hili darasa kwanza. Alafu ukisikia tu huruma ukuje utujengee hiyo ingine tatu, ndio watoto wetu watawanyike.
Walimu wetu hawajadungwa mashindano ya COVID. Pia hata sisi tunalia kila wakati, tunajiuliza kwani tuko Kenya gani? Sasa tunaomba Uhuru aulize watu wa Naivasha wenye tumewachagua wameenda wapi? Kama ni mashule ni sisi tunajijengea. Wazazi tumewatuma kazi wakuje, kila mtu akuje na mawe moja, na hapa watu wanaenda kibarua kujitafutia pesa. Sasa shule inabidi sasa mzazi anaenda kibarua ya 300 alafu analeta hizo pesa zote kwa shule. Sasa tunashindwa. Ni serikali tulichagua watu watusaidie na nini kama ni sisi tunajijengea shule wakubwa.